Diamond Platnumz, maisha yako wakati unakuwa inaonyesha kabisa kuna malezi fulani ya mshua ambayo uliyakosa, kwa sababu labda ulikuwa karibu sana na bi mkubwa na nini katika malezi mpaka ukaja kukua na watu wakakujua pia.
Yeah.
Lakini sasa hivi hiyo picha najaribu kuiona pia kwa familia yako, ukaribu wewe na watoto wako siuoni. Yani najaribu kuona ile picha ya mara ya kwanza ambayo wewe ulikuwa una survive kipindi kile na bi mkubwa, afu nataka kuona tena mbona kama watoto wetu kama mshua wako naye karibu, tatizo ni lini nini?
Mm.
Yani ule close haupo kama anaozungumzia Keti,
Yeah. Mhm.
Yeah.
easy tu kama hivyo. Yani tusijaribu kulishape sana.
Afu tunasikia na matumizi pia hatumi.
Child support utumi bro, mwezi wa 6 sasa.
Hebu ngoja nigeukie huku, ngoja nigeukie huku. Matumizi pia hatumi mwezi wa 6. Kwa nini? Haya, nimeshageuka.
Hiyo ya mwezi umeshepu, atatueleza.
Uh-huh.
Well, unajua hapa katikati kidogo kuna vitu vimetokea tukatengana kati ya mimi na mzazi mwenzangu watu wangu wa South Africa.
Mhm.
Lakini mimi napotengana na mtu ni mtu ambaye nakuwa niko very understandable. Mimi naonaga yani mahusiano mimi siamini hata kama mtu unaweza kukaa naye milele. Pengine inaweza katokea mkata. Yani lazima ulitegemee, ni kama kifo.
Ndio.
Yani kaje tu kama anaweza katokea siku labda tukatengana. So unapotengana mtu yote mimi nakuwa nalipokea na sina tatizo nalo.
Mm.
Lakini baada ya matengano inawezekana labda kwa mwenzangu ilikuwa iko tofauti kwa sababu ilikuwa ana play fair kwenye social media, lakini chini anakuwa ukihalisia afanye hivyo anachokisema
Mm.
For real?
ya, kwa sababu kuanza kuwa na baada ya matengano pale niko natuma fikia kila mwezi mimi natuma buku mbili dola ujue kama milioni 4 kwa
Mm. Yo.
Oh no.
milioni 4 na nusu. Of course nasema kama kuna miezi kama miwili mitatu sijatuma, sidanganyi, naongea ukweli na nitazungumza kwa sababu gani. So ikawa kila mwezi hivi natuma tu kama kawaida na nafanya duty zangu kama
Mhm.
Baba.
pale mimi nimenunua nyumba na tangia baada ya kutirafiana sikutaka kusema kwamba oh umetirafiana kwa nyumba yangu jikatae. Unajua hivyo ni ushamba.
Mm.
Yeah.
Na nyumba watoto zangu wanakaa, au ningesema bwana, kwa sababu mimi naweza kusema naiuza juu kwa juu kwa sababu I have all the documents and everything.
Mm. Mm. Mm.
Naweza
Okay.
Okay.
nikachukua tu mtu nikamuuzia tu mtu, watu wakafika pale bwana nyumba Diamond ameiuza, watu wanatolewa.
Yeah.
But at the end of the day kuna watoto zangu wako pale. Kwa hiyo nini ni hasira za kijinga, yani ni ujinga ambao kufanya.
Yeah. Kweli.
So baada ya kutokea hivyo vitu kukawa katikati inapokuja swala la kusema swala la watoto, mama mtu anakuwa tu ushirikiano. Sio unanielewa?
Yeah.
Lakini mimi kwa akili yangu ndogo nikajua mara nyingi unapotengana na mzazi mwenzako anatumia watoto kama kukuadhibu, kama kukukomesha.
Mm.
So nika basi so akawa na kwanza mwanzo nilimwambia naomba namba ya mawasiliano, niwasiliana na mtu hapa kuhusiana na watoto. Namba ya mawasiliano yeye akakataa ku. Yaani sababu ni kwamba mimi nimpige kwa beki tatu hapa. Kwa sababu huwezi kuona mtu mshatengana, huwezi kumpigia mara kwa mara kuongea na watoto.
Anaweza kuona kama unamsumbua.
Wewe ni mwanamke alafu pia ana haki ya kuona mwanaume.
Mm.
Kwa anaweza kuwa na mwanaume wake eti mimi napiga simu nataka kuongea na watoto.
True.
It doesn't sound good.
Mm.
Unaona kabisa kama jamaa anang'ang'ania, anakaa kinyang'anizi.
Yeah.
So kwani kipiga haipokelewi. Ukiacha hapo kwa kuna mtoto wake mwingine wa kiume, kwamba basi naweza kuwa nampigia mtoto wako wa kiume niongee na watoto zangu. So nikimpigia ama mtoto mtu apokei, ama nikamwambia ukiona kina Tifa naomba nizungumze pia. Hani ushirikiano utoke, unaelewa?
Unajaribu kufight.
Yeah.
Najaribu kufight. Mimi na kile swala duty zangu nazifanya kama kawaida.
Yeah.
Mm.
Nikaona sasa mbona inatengenezwa hivyo. So ukitaka kuona watoto naambiwa kama sema uende South.
Do.
Okay. Sawa, nitakuja South inapokuwa, lakini sasa mimi nafanya kazi, huwezi kusema muda wote nije South, ni uongo. Na ukienda South mimi nasafiri business, siwezi kwenda peke yangu. Kwa unaanza kuona kuona watoto na kurudi ukapotea hata milioni 8. Yaani uachia mazagazaga na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Lakini sometimes unakuwa uko free, unaongea nao kwenye simu daily, unapiga video call.
Video calls.
Yeah, unajua vitu kama hivyo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ikaenda nikaona sasa mbona inatengenezwa hivyo? Kwa hiyo nilipoona access ya kutaka ku alafu huku kaka kwenye social media vimeandikwa kama Diamond sio hataki kuonana na watoto wake nini. Sasa unamuomba access ya kuongea na watoto kwenye simu, simu yake yeye hawawezi kuwasiliana kwa sababu watoto.
Mm.
Na pia kupitia simu ya wiki tatu, anaminya wiki tatu asipokee.
Mm.
Watoto mtoto wake kiume nipigie watoto zangu hataki. Sana kaona isiyo tabu, pengine hataki, nikajikausha zangu.
Yeah. Yeah.
So, uh-huh.
Ilikuwa ni swala ambalo limeniuma, ila kama ukausha kaenda.
Mhm.
Basi kafika tamu Tifa alikuwa na passport ya Kitanzania, alafu kiuhalali alipokuwa amekaa kule alikuwa ame overstay. Kwa overstay maana alikuwa amezidisha muda.
Mm.
Okay.
Kwa kuzidisha muda alikuwa anatakiwa, yani pale ilikuwa kuna solution mbili.
Mhm.
Akitoka na maana amedipotiwa arudi mpaka mwaka 2020.
Do.
Do.
Alafu kumbuka ushaweza kuwa na mamake.
Yeah. Na yuko shule nini?
Au kwa ili aweze kuwa anaweza kusafiri tena labda ana passport ya South Africa.
Mm. Okay.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi mimi Nikasaini kwa sababu nilikuwa naona alivyoona kuna mizinguzi mingi, nikasema huyu nitamdeport mtoto kwa sababu nilikuwa naweza kupiga simu immigration. Mwanangu Mtanzania upo huko hata kurudishwa. Naomba nimdeport, angedipotiwa angekuja Tifa, angeishi Tanzania, angeishi maisha mazuri kwa sababu babake star, sina njaa, unaelewa?
Yo, you already know. Mtoto mwenyewe star.
Unaelewa? Mimi mwenyewe nimekulia maisha lakini nimekulia fresh.
Unajua Tifa anaongoza kwa likes Insta, eh?
Yeah.
Na followers.
Kwa hiyo nikaona lakini kwa nini mdipoti mtoto aletwe huko kilazima? Basi mamake akasema bana, itabidi tushughulikie masuala ya kupitia kupata passport. Passport ikabidi mimi nikasaini mwanangu apewe passport ya South Africa. Imagine, yani unamtaifisha mtoto kwa sio Mtanzania unajua. Kwa mimi nikasaini mwanangu awe Msauzi, baridi poa. Apewe passport ya South Africa ili aweze kusafiri, anaweza kusafiri, ili asiishi kimashaka, ili akaja kukamatwa tena arudishwe.
Okay. Yeah.
Tuongeze kitu hapo. Hii whole mission ya wewe kutokupata uhuru na watoto wako ukamsainia mpaka kawa South Africa for now, nationality yake, haikufikia pahala ukatamani kudemand custody ya watoto, labda mgawane custody?
Ngoja, nakuja huko,
Aha.
Okay.
nakuja.
Twende sasa.
Nakubali na sababu zilizozuia hujatuma mpunga pia.
So all that time, yeah. All the time mimi natuma kila mwezi dola 2,000 bro.
Alafu kuna muda ukakata upepo.
Sasa ikaenda ukakata hivi.
Kama miezi mitatu.
Aha.
Imekuja baada ya kupata inaambiwa na bibi, basi mtoto apate passport, akipata passport itakuwa rahisi hata kama wewe una kazi, watoto kwa wanakuja Tanzania. Sio kwa makini.
Yeah.
Yeah.
Sawa, inabidi nikae.
Wakasafirishwa wakawa wanakuja nyumbani Tanzania na nini. Sasa wakati tunafanya Wasafi Festival, wale walikuwa wanafunga shule walikuwa wanatakiwa waje. Mimi nikasaini akapata passport nini, watoto wanatakiwa waje ile mwezi wa 12 wa spend time na mimi.
Na baba.
Kweli,
Oh.
Yeah.
yes.
Baada ya kusaini kutoka passport tu ile, mama wao akachange.
Du.
Nisikize, akasema kwamba watoto hawezi kusafiri kwa sababu sema watasafiri na begi tatu, wanaenda Uganda, wakienda Uganda alafu mtu anaenda kuwachukua kule. Haya. Walipopata passport, mama wao anaona kabadilika, anasema tena watoto hawezi kusafiri begi tatu chombo cha Sauzi. Sasa cha Sauzi hiyo silikuwa najua kama atakiwa waje. Basi nikaona pengine hajataka kwa sababu alikuwa anatakiwa anakuja, mimi nilikuwa napanda naye hata kwenye show yangu Nairobi nilikuwa napanda na Tifa ile.
Yeah.
Oh.
Nikaona anyway basi nikamwambia sasa mama akawa sometimes na stress, naomba siku stress kwa sababu anafanya makusudi akukomoe.
Yeah.
So nayo ukiweka hivyo mwache, labda ataka kuwakumbatia mwache. Ikafika ikatakiwa watoto waje tena mwezi wa pili, sio mwezi wa tatu kwa anafunga shule. Shule kwa makini.
Yeah.
Haya, takiwa kuja mwezi wa tatu. Kwanza akasema watoto kule walipokuwa Uganda hawawezi kuja kwa sababu mtu wafuate warudi tena Sauzi waje na begi tatu wao. Nikamwambia sawa, voenda Sauzi kuja begi tatu, akasema oh, nimesahau kumbe shule imefunguliwa.
Du.
Sio kwa makini, nikaona ushaelewa ni.
Hizo ni drama ise.
Lakini kabla hujaendelea Diamond, nataka nifahamu kwamba hii issue yote ambayo inaendelea, was it ni kitu ya recent ambayo imetokea recent?
Listen.
Kwa sababu I recall mwaka jana kwenye mwezi wa 5 wa 6 hivi kitu kama hicho, tulienda South Africa. Unajua Na
Yeah.
Yeah.
Babtale, si ndio? Naye alikuwa South Africa na aliweka kabisa wazi kwenye social media kwamba lengo ni kuwapatanisha, kwa sababu you guys inasemekana mlikuwa muongei kabisa. Kwa hiyo lengo ni kuwapatanisha nyie ili muweze kulea watoto wenu vizuri, si ndio? And probably we hope ile kitu ilifanikiwa kwa sababu pia alirudisha
Nitawadisia hiyo pia kwa sababu sio kusema popote. Nitawadisia hiyo pia.
Aha.
Okay.
Nitawadisia.
Sawa.
So ikafika katakiwa watoto waje mwezi wa tatu, watakiwa mwezi wa tatu. Kama kawaida mama anakuwa anapesha bwana nataka kujikua kwa mama sina tatizo, lakini mama yeye mwenyewe sio mtaka kuwataka watoto waje. Kwa hiyo kufika mwezi wa tatu watoto wanatakiwa kuja pia. Anasema sijui watoto hawawezi kuja, baba aje nao yeye.
Kwako.
Ushaelewa kwa makini aje yeye. Sasa namwambia mama, mimi na mahusiano. Yeye ukisema yeye aje na watoto huku, si simple tu.
Sure.
Mama unaenda unawachukua unakuja nao. Mama unawachukua ukitaka mtoto mimi anakuja unachukua nini mpaka mama mtu wewe walete. Wakati mwanzo tulikubaliana watakuja na wewe utawafuata, baada wewe kuwafuata, watakuja Tanzania, baada hapo watarudishwa. Ni kwa mama huyo sio mtu ambaye anataka watoto waje.
Yeah.
Mimi mwenyewe anakataza access ya mawasiliano sasa nini? Muachie, ukitaka kumfuatilia sana anaona kama anakukomesha kupitia watoto.
Yeah.
Yeah.
Watoto wako watabaki kuwa watoto wako tu. Yaani watabaki kuwa watoto wako. Kwa ni kwamba msitengeze mazingira ya kwaro. Mimi sio muongeaji mitandaoni. Naona kuna vitu vingi vinawekwa. Afu mimi tangia kwa mawasiliano tumepishana. Sije hata kurusha kijembe. Mimi sinaga hivyo.
Yeah.
Labda ilikuja juzi masuala ya utani ya mpira ile labda.
Baada ya Black Rose.
Lakini mimi sije kurusha vijembe. Sije, kwa sababu naamini mshatengana, kila mtu anatakiwa afanye shughuli zake. Na nimekuwa nikifanya shughuli zangu.
Yeah.
Sometimes siongee kiubaya, ila sometimes naona kuna vijembe, anakuwa anavirusha, ana nini. Lakini namuelewa. Sasa sometimes unahisi kwamba mwenzangu bado tu ina maana ana ni hate. Vitu vilishapitaga, kila mtu kishachukua njia yake. So kuna watoto pale katikati, mkiweka chuki, yani ukiweka mtu kwenye mind mimi, yani mimi ukini mind it doesn't make sense kwangu mimi.
Mtashindwa kuwalea watoto.
Na kiukweli kabisa nafikiri hiyo vitu vilianza baada ya Kuonekana sasa nina serious relationship.
Yeah.
Tanasha.
Mwanzo nilipokuwa sina relationship kwa kuna normal, ilivyoanzikana kama huyu ana mahusiano yake maalum.
Yeah.
Ndio vikaanza drama. Mimi siwezagi hizo mimi yani mimi si hata kugombana kwa sababu ya watoto, ni watoto wetu
Yeah. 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 Mm.
For sure.
watakuwepo. So kiukweli wakati nilivyomwambia natakiwa watoto waje, alivyokuwa anawazuia watoto wasije, nikaona okay, kwa sasa mimi hutaki mimi watoto waje kwa nyumba yangu nakaa bibi fresh.
Mm.
Mimi natuma buku 2 kila mwezi au vibaya.
Yeah.
Kwa takiwa waje, basi ahudumiwe kila kitu. Hivyo sometimes sikakaa afu kama miezi kadhaa. Nikaona ni ujinga, sijatuma mimi hela kama miezi mitatu.
Mm.
Nikamwambia mwanasheria, mcheki, mwambie kwamba atume gharama zote. Tena nafikiri mwezi
Mhm.
jana mwezi juzi.
Mm.
Atume gharama zote, akupe account number ya shule, account number sio ya nini, ya huduma zote za pale ziwe zinatumwa direct, sio kumtumia hela mkononi.
Okay.
Eka kimokijia mwanasheria wangu hapo ukiongea naye,
Kakaa kimya mpaka leo.
yani akujibu.
Watu wameamua tulie.
Na nataka nifahamu hizo drama ambazo anakuletea ni anakuletea wewe tu au mpaka Bibi Tifa, yani mamako mzazi?
Okay. Wakati nilipoanza mahusiano rasmi, unajua yeye wanasemaga sana bi mkubwa, anampigiaga bi mkubwa kuongea na watoto kila siku.
Mm. Mm.
Wakati nilipoanza mahusiano rasmi, akakata mawasiliano na mama. Akamtumia picha wala ampigia, ni mama akimpigia apokei.
Yo.
So nikamwambia tu mama, kwa sababu nimeanza mahusiano yamekuwa kila mtu anafahamu. So yani elewe, usimchukie tena na yeye. Fresh, baada ya muda itaka fresh. Baada ya muda nafikiri sasa vikishazoea na anapigia hata juzi kwa kwa nyumbani pale mama akawa anaongea naye na watoto.
Yeah.
Yaani mimi bro ilivyo, mimi nikitengana na mtu kwanza anapokuwa na mahusiano kwangu mimi nashukuru Mungu.
Mm.
Kwa sababu mtu asipokuwa na mahusiano anakuwa anakuchukia. Au wewe kile kitu unachokifanya watu wanachukia, unaona kama umemwacha mwenzako umefanya hivi, yani nikasi mwenzako umefanya hivi.
Mm. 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 Mm.
Kila mtu yuko na mahusiano yake, Mwenyezi Mungu asaidie kila mahusiano yana baraka zake na watu wanakuwa mapenzi yao.
Mm. Mm.
So ikija masuala ya watoto afu mtu anaona it doesn't make sense.
Yeah.
Mambo ya kizamani.
Yeah, alafu sasa hivi like mambo ni mengi and stuff like that. Lakini will there be a time ambapo utawatambulisha watoto kwa Tinashe mama yao, Tinasha
Tanasha.
Of course yeye hakuwa hana tatizo Tanasha, na hata pengine labda kutaka kuja watoto, labda angejua angekuja, labda angejua ningepiga na kudeli, nataka kudeli na Tanasha nini.
wakija? Oh.
Me, I don't have a problem. Kwa mfano nikwambie, sasa hivi pale nyumbani naonaga sometimes clip wanakuwa ujaga na boyfriend wake, watoto wangu wako naye.
Mm. Yeah, boyfriend wake. Ndio nilichokuwa nataka nikuulize by the way.
Kwangu mimi ni faraja kwa sababu imagine akiwa na boyfriend ambaye hayuko vizuri, watoto wangu watakuwa na baba wa kambo ambaye hayuko vizuri. Kwa akipata boyfriend ambaye yuko smart, watoto wangu wanakuwa na uncle smart.
Yeah. Yupo vizuri. Mm. Yes.
Kwa hiyo inakuwa ipo hivyo.
Nakubali.
Hautakiwi ukiwa mtu
Kwa hiyo Diamond, you mean
Ah.
mwingine, mimi mkuu.
kwamba you're just fine with
Ningekuwa mtu mwingine ninge hate, sio anakuja labda home pale wanafanya nyumbani kwangu.
Ungechukua watoto wako kama usepe.
Come on. Mwisho wa siku unapoachana na mtu, unataka sawa peke yake, asiwe na mahusiano.
Mm.
Lazima awe na mahusiano.
Mm.
Understand?
Ila akipata mahusiano bora kama mna watoto ni bora zaidi, kwa sababu watoto wanakuwa katika mikono walikuwa salama.
Mm.
Ila sasa kuna upande mwingine kwa wanawake wa kupokea kwa mwanaume na kwa hatakaji hilo kulikubali. Ndio inakuwa gharama.
Lakini pia kwa watu ambao walikuwa taswira ambayo ipo kwa macho ya watu na masikio ya watu kwamba Zari nacheza nayo, nacheza nayo, nacheza nayo.
Cheza na mic, cheza na mic mtu imara.
Naam, barabara hapa tupo. Sasa Zari anaonekana kama vile ni dada fulani ambaye ni wa heshima wala hana mambo mengi na nini.
Yeah.
Tunataka kujua kwa ndani kidogo kipindi kile ambacho mlikuwa naye alikuwa na ujinga ujinga fulani hivi, message ya nani, mbona nani, sijui mambo kama hayo hivyo,
Yeah.
Drama.
Drama drama zile au kesi hizo ulikuwa unakutana nazo tu wewe tu?
All right.
Kwa sababu kiuhalisia according to story yako inaonekana kwamba ni mtu dramatic fulani, drama queen fulani.
Wivu sana.
Okay, mimi niambie ni ukweli. Yeye kwanza mimi wakati tuko kwenye mahusiano naye hakuwa mtu ambaye mwenye mambo mengi. Naongea kiukweli, right? Hakuwa mtu mwenye mambo mengi, ni mtu ambaye alikuwa ananipenda na alikuwa ananipenda kweli kweli.
Mm, yeah. Mhm. Mhm.
Ila tu mimi mwenyewe pale nilikuwa bado na mambo yangu mengi. Kiwalali, right?
Katika ujana wako.
Yeah. Kijana nilikuwa na mambo yangu mengi.
Yaani kaona kama mnamzungusha sana. Bora waambie tu.
Bora tu atuchane ukweli.
Na naongea ukweli. Na kiwa ukweli wa Mwenyezi Mungu kutoka moyoni mwangu, nafikiri pengine the way alivyokuwa ananipenda yeye sio kama nilivyokuwa nampenda mimi sana, sheria.
Yeah.
Ila nilikuwa ni mtu ambaye namheshimu kwa sababu nilikuwa mtu ambaye namheshimu kwa sababu amenizalia.
Yeah.
So nilikuwa na mapenzi naye.
Mm.
Sisemi kwa simpendi, itakuwa ni muongo.
Yeah.
Yeah.
Lakini yeye mwenzangu alikuwa amenizidi mapenzi sana. So na mimi nilikuwa na vitu vangu vya kijinga navifanya. Kitu ambacho ashawahi kunifanyia kilikuwa ni kibaya.
Yeah. Yeah.
Unajua alikuwa na date na Peter P Square yule.
Oho.
Oh.
Eti?
Hizo rumors ni za kweli?
Ngoja nakuja, of course.
Hizo rumors ni za kweli?
Of course nishakuta di message, nikamwambia kabla hata mimi kuwa na mtoto, isha mtoto, kutoa message nikamwambia kwa sababu aliacha simu yake afu nikaongea, nikaona usipita huyo.
Okay. Okay. Mama.
Nikafungua nikasoma. Hapo hapokuja nikamsikiliza akaongea, nikamwambia wewe kumbe
Afu wale si washikaji zako wale jamani.
Mmefanya ngoma pamoja.
una date na huyu jamaa unanizunguka. Lakini mimi nikachukua tu baridi. Nikiacha hivyo, mimi yani so mimi kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vingi nikaona baridi tu poa.
Kwa hiyo Diamond unataka kusema aha.
Nakupa ya pili.
Swala la Peter alafu hatujamaliza Peter,
Hilo la pita ndo nataka nirudi hapo hapo.
Nakupa ya pili.
hatujamaliza Peter kaka. Sio poa kumbuka.
Nakupa ya pili.
Yaani Calypso, si Calypso, tulia.
Peter.
Wakati tuna date pia.
Aha.
Wakati tuna date pia. Wakati tuna date,
Aha.
trainer wake alikuwa na Mkenya.
Wow.
Alikuwa na date naye.
Mama.
Alafu alikuwa anakuja mpaka nyumbani kwangu.
Trainer alikuwa trainer wa nini?
Haiwezekani.
Trainer sio mazoezi mademu mpaka nyumbani
Tizi.
Hey.
kwangu. Mimi mpaka picha zingine ninazo.
Oh, yeah.
Ila mimi sio mtu wa kujifanya, mimi sijui, mimi siongei hata wanaambia kina kadomo. Sasa hiyo mbona vitu vingine vizungumze unaambia yeah, it doesn't make sense. So ishatokeaga hiyo situation, ushaelewa?
Dude.
Yeah, nikaona tu mimi hadi ninazo vitu.
Tutazipata leo.
No way. So nikaona bana fresh tu. So sikuwa kuweka hivyo.
Mm.
Lakini kiukweli licha ya mambo yote pengine labda mimi nilikuwa ni chanzo kwa sababu mimi nilikuwa ni mwendawazimu kweli kweli. Na yeye alikuwa ananipenda sana, ila
Yeah.
Mm.
mimi nilikuwa nampenda ila sio kama anavyonipenda yeye.
Mm.
Ilivyotokea paka ile issue ilivyokuja kutokea ile nini, mimi sikudanganya, mimi nawaambia ukweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Mimi sija kuacha na mwanamke na kuelekeza.
Preach.
Nakubali.
Yaani kama mimi sija kuacha na mwanamke.
Kweli?
Unaanzaje sasa Alia?
Ila mimi ilivyo napokuwa kwenye mahusiano, mwanamke akinitirafia na
Mwenzangu.
Mm.
mchapa matukio mpaka anaondoka mwenyewe. Yaani mimi ndio nipo hivyo. Sikwambii kama nenda, ila nitakupiga matukio hayo ambapo mwisho wa siku mwenyewe unaona ngoja niondoke zangu.
Mm. Akufukuzia kwambia toka.
Mimi niko hivyo.
Aya, mi naomba unijibu swali langu.
Sure.
Wewe ndo Zari kucheat ndo kulisababisha wewe ucharuke ama wewe ulianza kucheat ndo kukamsababisha Zari kucharuka? What's the story there?
Hapa anaambiwa sasa kuhusu Zari, naona kama unazidi kuongea sana tafadhali.
Tunarudi nyuma, nataka kujua kwamba nani alimwanza mwenzie, alianza Zari ama alianza Platnumz
Nasemea
Okay, sijamaliza tu hata hapo.
mwenyewe?
Sawa.
Kono Sotojo nakubali wewe.
Sijamaliza.
Oyo.
Yaani mimi bro, mimi jue mimi sio muongei sipendagi kwa sababu at the end of the day yule pale mimi ni mzazi mwenzangu. Sio sababu tu umeniuliza kuna baadhi ya vitu vya kitambo sio kuvisemaga.
True, true, true.
Nasema tu
Yeah?
Na
kidogo.
Hawajui, watu hawajui.
inabidi watu wajue.
Sema kidogo sasa.
Sio vizuri kwa sababu hapana, hapana, hapana.
Inabidi watu wajue kweli.
Sema tu nawaambia kwa sababu ilibidi niweke vitu vingine viwaze watu wajue. Sasa mtu mwingine anaweza kaka kimya kana Diamond ile. Mimi naona kama mzinguaji ila mimi sizinguagi mpaka mtu aanze kunizingua.
Yeah.
Na sisemi labda yeye alinizingua, hapana. Katika mahusiano yangu mimi na yeye, mimi ndo nilikuwa mzinguaji kuliko yeye kwa sababu alikuwa smart, alikuwa wife material, yani vizuri kabisa.
Okay.
Sema tu kikubwa ambacho pengine kilisababisha mambo yote kutokea. Wakati huko kwenye mahusiano tunaanza, unajua ile kama masiala nini, ikaja he Tifa. Ilipokuja Tifa ikawa nenda mimba pili, nikamwambia mimi nafikiri sasa hivi tukae Tanzania, tukae wote kwa sababu kikaa mbali, kwangu mimi mtihani kidogo, umeelewa?
Mm.
Yeah, kweli, kweli.
Na mtihani kwa sababu gani? Mimi bado kijana, afu mimi star kweli kweli, afu ani mademu mimi wanazimia kweli kweli. Kwa hiyo mimi unanipa mtihani ikiwa nimetoka ofisini narudi nyumbani, sina mtu mpenzi wangu, wewe upo SA, tunaongea kwenye simu, nitavumilia wiki moja mbili, lakini naenda tashindwa.
Na
Yeah.
Tutafute namna.
ukizingatia ujana unasumbua.
Tutafute namna wewe ukiishi Tanzania, kama unataka kufanya biashara mimi niambie nitakusaidia, wewe unataka kufanya kitu gani?
Yeah.
Yaani hivyo.
Mm.
Akasema sawa, lakini the more days goes zinazidi kwenda, akawa sio mwenye kuonesha mwenye kutaka kuishi Tanzania. Sasa siku zinazidi kwenda, au vipi? Mnakaa mwezi, mwezi na nusu hamjaonana. Ndio hapo sasa hivi vijini vikaanza kuingia katikati.
Kwa kweli.
Ndio nikaanza kufanya. Kwa hiyo ndio yani shetani akaanza kuniingia hapo kweli, binadamu mimi sikuweza kuzuia.
Shetani akakupitia.